Na mchambuzi wa habari za michezo na masuala mbalimbali ya kabumbu Sostenes Ndunguru, ambaye siku ya leo tumemfuata kuja kuzungumzia usajili mzima ambao klabu ya Yanga umeufanya na umetambulisha siku ya leo wa Pacome Zouzoua. Kwanza nataka kufahamu ni mchezaji wa kariba gani kwa klabu ya Yanga?
Yeah, Pacome Zouzoua ni nadhani ni mchezaji ambaye ana kariba ya juu ya kufiti kwenye kikosi cha Young Africans ukifananisha na takwimu zake ambazo ametoka nazo kwenye kikosi cha Mimosas. Msimu uliopita alimaliza kama top assist, kinara wa kutengeneza magoli kwenye ligi kuu ya Ivory Coast akitengeneza magoli 13 akimzidi kutengeneza goli moja kiungo ambaye amesajiliwa na kikosi cha Simba, nikimaanisha Kramo. Lakini pia aliondoka kama MVP wa ligi, mchezaji bora wa ligi akiwashinda Kramo na yule dogo ambaye ameenda wapi kule USM Alger, Zograna. Yeye ndo alishinda tuzo ya MVP. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye takwimu zake za msimu uliopita hakuna kocha, hakuna management ambayo itakataa kufanya naye kazi, hakuna management ambayo itamtamani kufanya naye kazi. Na imani yangu kubwa, Young Africans wamekiona kile ambacho amekifanya akiwa na kikosi cha Mimosas, wanaamini kama kile ambacho amekifanya atakuja kukifanya kwenye kikosi cha Young Africans, anaweza kawasaidia kwenye kutimiza malengo yao msimu unaokuja. Kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka, Yanga amechukua msimu ubingwa mara mbili mfululizo, lakini hakuna mtu ambaye alifikisha assist double digits kuanzia ule msimu wa kwanza, msimu wa 21 22 hakuna mtu ambaye alikuwa na assist akafikisha top digits ya. Lakini pia msimu huu ambao umeisha juzi, msimu wa 22 23 hakuna mtu ambaye ametoa assist amefikisha top digits. Kwa hiyo takwimu za Pacome Zouzoua naamini zimewashawishi mabosi wa Young Africans kuona kwamba ya tunaweza kufanya naye kazi na anaweza akatuongeza kitu hasa zaidi kwenye eneo la attacking midfield.
Umri wake na mkataba ambao amepewa, yani mkataba wa miaka 2 na umri wake, unadhani ni sahihi au kulikuwa na haja ya kumwongezea miaka zaidi?
Ya miaka 25, mkataba wa miaka 2 nadhani ni sawa, ni kawaida kwa minajili ya ligi za Afrika. Yawezekana Ulaya tungeweza kuona amepewa hata miaka 4, 5 au 6 au zaidi hapo, kwa sababu kwenye football ukishafika kuanzia miaka 24 25 tunakuhesabu kama wewe ni matured player, mchezaji ambaye tayari una ukomavu kuanzia kwenye age, mchezaji ambaye tayari una experience kutokana na mechi ambazo utakuwa umezicheza. Kwa hiyo contract ya 2 years kwangu mimi naamini ni jambo zuri. Kikubwa zaidi ni yeye kuonesha kile kitu ambacho amekionyesha msimu uliopita. Unajua kwenye football kuna shida ya kufanya kile kitu ambacho umekifanya kukiendeleza sehemu ambako unakwenda. Tuna reference ya baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa kutoka kwenye ligi mbalimbali hata hapa hapa Tanzania wakiwa wanahesabika kama ni wachezaji bora, lakini walikuja Tanzania wakashindwa kufanya kile ambacho walikifanya. Msimu uliopita Simba walimsajili Augustine Okrah, alikotoka alikuwa na assist zaidi ya 10 na kitu. Alikuja Tanzania ameshindwa kufanya hata half ya kile kitu ambacho alikifanya. Young Africans, nakumbuka msimu ule wa nyuma walimsajili Michael Sarpong. Alikuja hapa ametoka ligi ya Rwanda akiwa top scorer, ametoka ligi ya Rwanda akiwa MVP. Amekuja hapa akashindwa kufanya hata robo ya kile kitu ambacho alikifanya. Kwa hiyo kwa Pacome Zouzoua amefanya kitu kizuri, watu wengi tunaona style of play, uwezo wake wa kucheza, namna ambavyo ameisaidia Mimosas mpaka kuchukua ubingwa, namna ambavyo ameisaidia Mimosas kufika kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hakuna mtu ambaye asingetamani kukuwa naye. Aina ya mchezaji ni kariba ya juu sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi tusubiri, je, kile ambacho alikifanya akiwa na kikosi cha Mimosas ataweza kukifanya akiwa na kikosi cha Young Africans? Hili ndo swali kubwa ambalo utabaki kuwa nalo.
Ni faida gani ambayo Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kufaidika nayo? Wamemwongeza Pacome, lakini kuna Stephane Aziz Ki pamoja na Yao Tosoe ambaye ni beki wa kulia. Wachezaji hao wote watatu wamecheza ASEC Mimosas. Je, kuna faida yoyote ambayo Dar es Salaam Young Africans wanakwenda kufaidika nayo kuwa na wachezaji ambao wamelelewa kwenye falsafa moja?
Ya wachezaji wa namna hiyo wanapokutana pamoja, kikubwa zaidi tutazungumzia ile inakuwa ni rahisi kwao kuweza kukopi na tamaduni ambayo wanaendana nayo. Labda msimu uliopita tunasema Stephane Aziz hakuweza kumechi vizuri, hakuweza kuonesha kitu kikubwa kama kile kitu ambacho alikuwa anakionyesha kipindi yuko na Mimosas msimu ule wa 21 22. Lakini this time Ameongezewa Yao ambaye amecheza naye kwenye timu moja, ameongezewa huyu bwana mdogo Pacome Zouzoua ambaye amecheza naye timu moja, na tena huyu Zouzoua inaenda kuwa vizuri zaidi, anaenda kucheza naye kwenye zone moja. Kwa hiyo naamini watashare ile umoja ambao walikuwa wanaufanya wakiwa kwenye kikosi cha Mimosas. Wote walikuwa na performance bora zaidi, wote walikuwa na uwezo wa juu zaidi. Kwa hiyo naamini hata wakija sasa kwenye kikosi cha Young Africans itakuwa ni ngumu kwao kuwa na mmoja na fail. Kuna wakati ambao sometimes unajua hao watu wana miss ushirikiano, yani ile unakosa yule mtu ambaye umekuwa naye karibu. Unavyopata cream ya wachezaji wengi ambao wametoka sehemu moja, wale watu wana feel as a family, wana feel kufanya kitu kwa pamoja. Kuna wakati tulikuwa tunashuhudia Young Africans inasajili wachezaji wengi kutoka Kongo na hususan ambao wanatoka kwenye kikosi cha AS Vita. Na mara nyingi tumeshuhudia wachezaji wale wakishakuja Tanzania inakuwa ni rahisi kwao kuweza kuprove, inakuwa ni rahisi kwao kuweza kufanikiwa. Kwa nini? Wanatoka sehemu moja. Unajua, achilia mbali ule mpira sisi ambao tunauchukulia kama vita, wao wanauchukulia ushikaji kama tunavyoongea mimi na wewe. Sometimes na feel good. Let's say kwa mfano mimi na wewe sasa hivi tukatoka labda tukaenda kufanya kazi Uingereza. Nikifika kule niko peke yangu ni tofauti nikiwa na wewe. Huyu bwana tushawahi kuonana Dar es Salaam. Tulikutana pale labda Posta tukafanya mazungumzo. Takavyoenda kwenye mazingira ya kazi kisaikolojia kuna kitu ambacho kinanijenga, kinanipa spirit. Let's do. Tuko watu wawili ambao tumetoka sehemu moja, watu wawili ambao tumefanya sehemu moja. Kwa hiyo tunaweza kuwa na possibility ya kufanya vizuri zaidi kuliko nikiwa peke yangu. Kwa hiyo kwa mazingira hayo hayo tukawachukulia wachezaji ambao wamechukuliwa kutoka Mimosas, tukawachukulia hao akina Stephane Aziz, tukawachukulia hao akina Yao na akina Paupau, yawezekana wao waka feel as a family, wakajisikia umoja, wakawa na ile ambition, hebu sisi tulisajiliwa hapo kwa sababu tulifanya vizuri. Sasa ule uzuri ambao tulifanya tukiwa na Mimosas, hebu njoeni tuoneshe hapa kwenye kosa la Young Africans. Wale hawaishii tu kuzichukulia zile dakika 90 kama mashabiki wa Simba na Yanga wanavyozichukulia. Kuna wakati wanapiga story, tumeanguka wapi, tumefeli wapi, tumefanikiwa wapi, tufanye nini tuweze kupiga hatua. Kwa hiyo mimi naamini hawa wachezaji watatu ambao wametoka kwenye eneo moja, they are likely to do better kuliko wangesoti au kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi naamini hata na imani kubwa Stephane Aziz msimu huu akawa na performance bora zaidi kuliko ambayo tumeiona msimu uliopita.
Ujio wa Yao kwenye kikosi cha Yanga ulitoa thank you kwa Juma Shabani ambaye inaelezwa kuwa anakwenda pale TP Englebert Mazembe ya nchini Kongo. Ujio wa Pacome unatoa thank you kwa nani? Je, ni Yannick Bangala?
Mimi siamini Yannick Bangala atapewa mkono kwa heri kwenye kikosi cha Young Africans, na kwa taarifa nilizo nazo anabakia, ataendelea kubaki kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini nadhani Young Africans wanatazama zaidi namna gani wanaweza kutengeneza kwanza ushindani kwenye kikosi chao, kuwa na kikosi ambacho kina ushindani unaoshabihiana. Lakini pili, wanataka kutengeneza backup bora. Unajua hivi vilabu vingi vimekuwa na shida moja, wanakuwa na first 11 nzuri, lakini inapotokea ile first 11 kuna mmoja na miss, yule ambaye alikuwa anakaa nje ukimpa nafasi haonyeshi hata nusu ya kile kitu ambacho yule ambaye anaanza anaweza kuonyesha. Tumekuwa na mifano mikubwa sana. Let's say kwa mfano Simba ilivyokuwa msimu uliopita, ukimtoa Chama, ukimtoa Baleke, ukimtoa Mzamiru Yassin, una nani mwingine ambaye ana uwezo wa kutoa hata nusu ya hichi kitu ambacho watu wanakitoa? Kwa hiyo the same kwa Young Africans wameona tuna Stephane Aziz. Hata Stephane Aziz mwenyewe bado alikuwa akofi kitu kizuri kama kitu ambacho alikuwa anakiofa Faisal Salum. Kwa hiyo ujio wa Pacome Zouzoua kwanza ni alarm kwa Stephane Aziz kwamba haaminiwi, ameletewa mshindani mwingine. Kwa hiyo yeye mwenyewe anapaswa kushtuka. Alikuja kama mfalme, lakini anapaswa kujitazama mara mbili, nimeletewa mtu mwingine ambaye anakuja kuleta ushindani kwenye eneo ambalo nalocheza. Lakini pia inaenda kuongeza ushindani, inaenda kuongeza mvuto kwenye kikosi cha Young Africans. I believe msimu unaokuja watakuwa na timu yenye ushindani zaidi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.